Swap.
Mbadi ameanza siasa lini?
Mbadi ni Mjaluo.
Mbadi ameanza siasa lini?
Ah, Mbadi sai
Mbadi ameanza siasa lini?
Constituency yenye Mbadi anatoka si Wajaluo, wale ni super people.
20 years.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mimi najua Suba wote hawa watu.
20 years back.
Si Wajaluo.
Kuanzia wapi?
Kama umesoma vizuri Suba hakuangi Wajaluo.
Iko class 6. Subas are Bantu from Uganda.
Simple kabisa.
Mpaka Gladys Wanga mwenye unaongelea saa hii ni kabila gani?
Wenye walifuata tu sisi.
Ni Mjaluo yenu wakani.
Ngoja kwanza, ni Mjaluo.
Ameoleka huko. Eh, ameoleka huko.
Ni Mjaluo.
Eh.
Wewe ulikuwa unaongea nini kwa Gladys Wanga? Kitu yenye sijaisikia.
Na
Na for first time today, ngoja kwanza.
Gladys ako kwa serikali.
Kumbe Raila alikuwa mwanaume. Hata nyamaza.
Sisi wote ni wanaume.
Penye Raila alienda, wacha huyo mzee akae atulie.
Hakuna mtu mwenye ana makende hapa.
Hiyo ni ukweli.
Raila alikuwa ameng'ang'ana, ameunganisha hizi suara zote.
Eh, ya.
Yes.
Wajaluo wote walikuwa wanaongea sauti moja.
Ni ukweli.
Lakini saa hii haki ya Mungu Raila
Eh. Hata Mbadi walikuwa najua tu ni hivyo.
na acha nikuibie siri.
Hata akiunganishwa.
Wakati wewe Mjaluo unapigana vita kwa Mjaluo kwa Mjaluo, siasa
Hapana.
Na wewe ukipiga Waluya, alikuwa anafanya nini?
yako imeisha. Sisi tumezoea, sisi tumezoea.
Hata sisi tutazoea.
Oh, sasa wacha
Sasa ndio basi.
Yaani anataka wewe uharibu huko, lakini kwa uharibu, lakini wewe usiharibu kwenu.
nikwambie, kama umezoea,
Aje.
Lakini huyo
unajua
Nisiharibu nikae kwa
hajaribu.
Kwa sababu wewe ukipigania watu wako na huyu anapigania watu wako, na maana
mimi nilikuwa nalilia, sikia,
Huyu anasema tu kweli.
mimi nilikuwa nataka niige mfano ya Mjaluo.
huyu ako right yake.
Ako right kabisa.
Sikia, unaona mimi Mluya nilikuwa nataka niige mfano wa Wajaluo, mpaka tulikuwa tunaunga Wajaluo fully kwa sababu ya tabia yao kukua mahali pamoja.
Yes. Na bado iko hivyo.
Waluya tulikuwa tunayumba yumba.
Na bado iko hivyo.
So wakati mimi naona, ngoja kwanza, wakati sahii naona kwa Wajaluo sahii wameanza kutapakaa, kila mtu anaongea kivyake, anaenda hivi, mumerudi kama Waluya. Ndugu yangu, tutaenda wapi? Ambapo mimi Mluya nilikuwa nataka nifuate example yako venye mumeungana hivyo, mimi Mluya pia nikuje niungane, tushikane hivi tupate urahisi. Lakini kama hii tabia yenye uko nayo, mimi yenye niko nayo, my friend, ngoja kwanza, tutaungana nini? Saa hii Ruto ndio mwanaume Kenya peke yake ambaye ameunganisha Wakalenjin wanaongea lugha moja.
Meaning hata huu mama mwenye ako na mimba yeye ndiye amepea mimba.
Wakalenjin, nyamaza.
Sasa wewe ngoja.
Wakalenjin, nyamaza. Wakalenjin ni nani anaongea lugha tofauti na William Samoei Ruto?
Na wewe ni mwanamke, Ruto ni mwanaume, sawa, tukatai. Sasa wewe ni nini?
Mimi hata kama mimi ni mwanaume siwezi linganishwa na Ruto.
Hakuna mwanaume anafanana na mwingine.
Yaani wewe ni mwanamke.
Wewe toa hapa hii makende yako shilingi 10.
Wanaume hawawezi fanana.
Kwani nyamaza.
Unajua unamaanisha wakati unasema
Wewe nanifunga longi kwanza.
Songe ndani.
So, wewe cameraman,
hakuna kitu yenye unasema.
Soka tu.
kulika huyu jamaa funge longi.
Nichukue vizuri.
So, mimi nasema Ruto ndiye amebaki mwanaume peke yake mwenye ameunganisha jamii yake peke yake.
Mshipi ndio hii imefunga. Tuseme wewe ni mwanamke.
Ukienda kwa mlima kila mtu anaongea kivyake.
Tuseme wewe ni mwanamke.
Wewe unataka power ama heshima?
Ukienda Western kila mtu anaongea kivyake. Ukienda Luo Nyanza kila mtu anaongea kivyake.
Pita huku.
Ukienda kwa Kalonzo sasa kuna vita.
Kuja hapa. Nadanganya mjaluo mwenzako.
Ukienda kwa Wakisii hawaelewani.
Nani anapiga Kalonzo?
Nani?
Nani anapiga Kalonzo?
Ndugu yangu unafuata sasa hata Kalonzo asikiki kule.
Nani anasikika?
Wewe unataka nini
Hata Ruto
Mimi sijakataa.
wewe?
Wakipsigis wanaelewana na Ruto.
Nani anapinga Ruto huko Kambani?
Wewe
Wakipsigis wanaelewana na Ruto.
usiniulize vitu yenye unajua. Mimi nimesema kama kuna mwanaume Kenya amesimamisha jamii yake ni William Samoei Ruto peke yake. Kama kuna mtu mwingine, kama kuna jamii saa hii imesimama na iko na kila kuja uniambie ni jamii fulani imeungana saa hii Kenya inaongea sauti moja kuliko Wakalenjin.
Wale hao wengine ni wanawake. Wewe ni mwanamke.
Kuja
Wakamba wako pale pamoja, Wakamba wako pale pamoja.
Hata mimi saa saba karibu
wametusi Kalonzo juzi Wakamba.
Ruto pia ametusiwa na Kipsigis hapa.
Hakuna kitu imetusaidia hapa.
Na hata Ruto alitusiwa na Baringo, kwani
Kipsigis pia.
Mkipsigis mgani ametusi Ruto?
haukuona?
Haukusikia?
Kichwa yako ni mbaya bwana.
Walisemaje?
Wewe yako ndio mbaya.
Gachagua ndiye alienda kwa Kipsigis kuongea ujinga akafukuzwa.
Halafu
Wewe
alafu akanyamaza.
hey, sasa nani ameongea Ruto vibaya?
Na hata wewe utafukuzwa.
Hiyo ni kweli. Sasa wewe kidogo tu nataka tuongee kwa hii media ndio usikize vizuri.
Hakuna kabila inaongea kwa watu wake vibaya. Nini?
Mimi nauliza swali.
Wewe sema. Yes.
Sasa wewe ukiunga Ruto, huyu mlia wako ataungwa na nani?
Wewe unachukia kabila yako utatuambia nini?
Bas, exactly.
Nakuja hapo niunge Sifuna.
Mimi nikiunga Ruto mkono, Mluya ataungwa nani? Ni nini pale unataka niunge nani Western mkono?
Na
Niambie.
Ukiacha boma yenu ikuwe
wewe unataka nani akuunge?
Si mimi.
imejaa nyasi, nani atafyeka? Kidogo tu.
Wakati wazazi wanakorofishana wawili kwa nyumba, unyamaza wewe, acha kuongelea Waluya.
Si ni hivyo? Unaacha boma yenu imejaa nyasi. Tulia.
Wewe ya kwenu
Wacha
Wewe kwako
imewashinda.
kugombana, wacha kugombana, maneno ni hapa.
ni kiprop.
Wewe ya kwenu imewashinda.
Ona, tunataka maneno iende kwa media.
Pia wewe umekuwa na shida kama mimi na unakuja kuongea nini hapa?
Kidogo, hapa kwa media.
So ni vile tunatumia. So mimi fanye hivi. Kwangu ilinishinda.
Wewe ni kama Uhuru.
Si saa hii.
Sasa unataka kunyorosha kwa nani?
Sasa wewe ni kama mwanamke malaya, nataka unakaa mwanamke malaya
Wewe uharibu kwingine.
Hakuna mtu.
anataka mali kumeiva.
Sikia, sikia.
Si ndivyo?
Sikia. My friend, wewe unanilaumu mimi kijana mdogo.
Wewe hujui kutafuta, unataka chenye kishaiva.
Najua.
Sina sauti Western.
Ah.
Mimi hapa maybe sauti ni venye tu tuko hapa hivi.
Yes.
Lakini ukienda Western mimi hata siwezi itisha mkutano wa watu 10.
Sasa ni Sifuna yako huko sahi.
Sina power, hawanijui.
Yes. Yes.
So kuna Watu wenye wako na power Western, kama imeshinda hao, mimi unataka niunganishe nani?
Na Ruto anakunywa. Sifuna ako pale unga yeye ndiye apate nguvu.
Sifuna wapi? Nyamaza. Haya, Sifuna mwenye unanielezea mimi.
Yes.
Sifuna haezi tengeneza hata mkutano Bungoma ama nyamaza, nyamaza tuongee.
Yes. Wewe akili yako ni mbaya wewe. Huyu mtu alikuwa wapi huyu?
Haya, nyamaza.
Aongee kwani Wewe ulirogwa wewe.
Wewe.
Kwani yeye amekuwa kutengeneza ni nini?
Wewe. Sahi, nyamaza.
Umekuwa ni crusade ama
Sahi. Twende kwa point. Mikutano ya Sifuna yenye amefanya yote.
Kwanza nisokote nyuma.
Tuache tu kelele.
Chokora, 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 chokora.
Mikutano yenye Sifuna amefanya. Alianzia wapi?
We, nakuuliza hizi ni Sifuna amekuwa akitembeza.
Alienda Busia, akatoka Busia, mimi nikafikiria atakuja Bungoma ama akuje wapi?
Kwani ni kwaya, ni kwaya. Eh. Eh?
Akuje hapa Tirata kwa anatembea Trans Nzoia.
Watu wengine hawajui.
Sikuona Sifuna akitembea.
Watu watamu
Wewe ulikuwa unataka kumuona na unalala. Huyu mtu ni wapi
Alienda, sikia, Sifuna alienda mahali penye kuna wiki.
hawajui, wanaumwa sana. Watu wakisikia ukweli inawauma.
Weakness.
Inauma sana.
No, wacha.
Sifuna peke yako.
Uliona Kakamega?
Ndio nataka nikujibu.
Wewe utakauka mate bure.
Sifuna alienda mahali penye anajua kuna weakness.
Haya.
Mahali penye Raila alikuwa anapitia.
Yes.
Kwani Bungoma, Trans Nzoia, ushaiona Raila akiwa pale na watu wengi?
Asiyefuzwa na mamaye hufuzwa na ulimi wake. Asiyefuzwa na mamaye hufuzwa na ulimwengu.
Wapi?
Bungoma Raila amekuanga na watu wangapi?
Sasa wewe kwanza ni wa wapi?
Ukiambia mtu achane na
Kuanzia 2013 mpaka 2017.
huyu
Wacha kuniuliza wewe, si baba yangu bwana.
Nakuuliza.
Wewe ni wa wapi?
Wewe ni wa wapi wewe?
Peke yako.
Wacha.
Sitaki kwa Ruto.
Hatukutoi, hatukutoi.
Sitoki.
Ona
Kuna candidate wa UDA alikuwa amesimama Luo Nyanza, na hiyo wakati Raila mwenyewe alikuwa.
Taja jina.
Sikumbuki kwa jina, lakini ukweli ni kwamba huyo jamaa alisimama mpaka Wajaluo walienda, wakati Ruto alipita wakavunja nyumba yake.
Wacha propaganda, taja jina.
Si ni kweli? Sijui alikuwa anaitwa nani. Kuna jina hapa nimesahau.
Wacha kubahatisha siasa.
Ah, si kubahatisha.
Mwenye alisimama wapi?
Luo Nyanza.
Alikuwa Raphael Tuju. Raphael Tuju alisimama kama candidate president.
Na UDA.
Kuna candidate 2022 wa UDA alisimama Luo Nyanza wakati Raila mwenyewe, lakini chenye Wajaluo walifanya walimwangusha. So kitu yenye Gladys Wanga anafanya saa hii, haezi lazimisha mtu asisimame na UDA. Wacha tu mtu asimame na UDA, na kama uko na nguvu ya ODM, si utapigiwa tu kura na umshinde. Uoga ni ya nini?
Si yetu, ni Wanga.
Ngoja kwanza, hakuwezi sema ati mtu asimame huko wa UDA. Inamaanisha wewe mwenyewe umejishuku unaenda nyumbani.
Sisi ndio tumekataa. Wewe umejua ni wewe ni mtu wa Western.
2022 Wajaluo kukumkataa, walimkataa na kura. Unajua wakati mnaenda kupiga, mkatae na kura. Pea mtu mwenye unataka.
Hiyo mambo hatutaki.
So Kenya saa hii mko Kenya. Wacha niwaambie. Narudi kwa Sifuna. Hata sitaki kuongelea maneno ya Wajaluo huko, wakitaka wahare, wakunye, wafanye venye wanataka.
Sababu wamekataa. Wamekataa.
So mimi si ya Nyanza, oh sawa sawa.
Wanamfukuza.
Hata Western sisi Nyanza tunanga roho mbaya.
Huko umetemwa nje. Sasa ingine.
Sisi Western, nyamaza. Sisi Western hatunanga shida, hatunanga ukabila wa vyama.
Kwanza raundi tunaingia UDA wote.
Sikia, sisi Western hatunanga ukabila wa vyama. Mtu yoyote akuje, ukuwe wa UDA, ukuwe wa Jubilee, ukuwe wa DCP, wewe enda uza sera ukikubaliwa.
Sera.
In Western only ndio nishaiona Kikuyu ameenda amesimama kura, amepita. Sisi hatunanga ukabila. Hatuwezi piga hiyo kelele. Sisi tuna bwana, si kama sisi ninyi Wajaluo shida yenu. So kitu yenye mimi nitasema ni hii. Kitu yenye nitasema ni hii. Sifuna, mimi kama Mluhya mwenzako, kitu yenye ninakwambia, ng'ara tu, ng'ara tu kuanzia saa hii mpaka 2027. Uko na nafasi ya kung'ara.
Kuna mtu ana advice.
Lakini ikitoka hapo 2027 Sifuna, haki ya Mungu tutakusahau. Siasa yako imeisha. Sababu mwenye ako nyuma yako ndiye anakuharibu. Mimi Mluhya mwenye akili saa hii ukiniambia kati ya Sifuna, Natembeya, Mudavadi, Wetangula, Western, ni nani mwenye unaona at least amebeba shida za, ako na tajriba na amebeba shida za Mluhya? Mimi wacha tu niseme, not hata Musalia sitaki. Usinitajie Mudavadi. Sitaki hata Mudavadi. Hata kama ako kwa Ruto na na support Ruto, siwezi support Mudavadi. Ni only one person.
Wewe.
Lakini amerudi chini.
Wewe.
Natembeya only. Natembeya ndio nimeona akilia shida za Mluhya mpaka anafukuzwa, anapigwa, lakini alikuwa analia shida za Mluhya. Nikianza kutafuta Sifuna, ni wapi penye Sifuna ameenda na rali yake? Amekuwa Busia, amekuwa Kakamega, amekuwa kule Nyanza. Ni wapi penye Sifuna alitaja shida za Mluhya?
Analia tu ODM. Analianga tu shida za ODM.
Hakuna. Sifuna analia tu shida za ODM, wanataka kumfukuza, sijui ameharibu 10 point agenda, sijui hakuna popote Sifuna amebeba shida za Mluhya. Hakuna. Huyo siwezi mtaja kama Mluhya mwenye anajua shida za Mluhya. Hajui popote.
Hizi vitu na record hapa.
Mimi kwa akili yangu only Natembeya ameshatoka Trans Nzoia ama anasimamanga Trans
Hizi vitu ndio na record.
Tuko live.
Nzoia, anasema Waluhya tumehangaika kwa miaka mingi, Sisi ndio tuko wengi, tunafanya kazi mbaya, tumedhulumiwa, tumeteswa.
Tuko live.
Mara hii hatutaki kuteswa tena. Only one person. Jonas Natembeya. Sifuna ako haja na kutafuta pesa, anataka kututumia sisi venye watu wengine walikuwa wanatutumia. That's why natakataa Sifuna. Sifuna ni hizi nipeleka popote, anabweka bweka ako na nini? Heri Natembeya anabweka bweka na ako kwa chama ya Waluya ambayo ni DAP kule Western. Sifuna analilia nyumba ya wenyewe ambayo ni ODM na si yao. Anateswa, anadhulumiwa, lakini bado amekatalia pale.
Media namchezea tu
Si unaona? Mimi heri kama Waluya hawajajipanga, hawana mwelekeo, hawana pa kunipeleka, wacha nikufe na William Samoei Ruto.
Na utakufa tu.
Hapo sitoki.
Utakufa.
Kukufa, hata nikikufa leo, wewe kesho utakufa. Wewe utaishi.
Amesema atakufa.
Wewe ni mti. Hata mti ukatwa na unakauka, unaenda unachipuka tena. Na hata pia mimi nikikufa leo, kuna watoto nimeacha
Yeye ni mtu wa
watachipuka tena. Mimi si Mluya mjinga uniambia ati nimeacha Waluya.
Wacha niongee.
Acha Wajaluo
Niko kwa William Samoei Ruto mpaka ile siku Waluya watajitambua, wajielewe, watengeneze nyumba yao na mimi nirudi nyumbani. Tena hapa kuniambia watu ati mara nini?
Acha huyo aongee.
Acha tukujibu.
Mimi kama Mluya wa Ruto, unajua mimi kila wakati huwa nasema kitu moja, ndugu zangu, mkatae mkubali, ni vizuri ama ni utamu kukua kwa serikali. Unipige vita, unifanye nini, lakini hakuna kitu ya muhimu kama kukua ndani ya serikali ama kukua na serikali karibu. Raila Amolo Odinga penye alienda, Mungu alaze roho yake mahali pema. Huyo mzee alikuwa na fight. Raila alikuwa na fight uongozi itoke kule juu pia iteremuke huku chini, ili sisi kabila zingine za huku chini tusionenge tu magari mazuri kule juu, tusionenge tu majumba mazuri kule juu, tusionenge tu vitu mzuri. Ukitaka kuona kitu ya maana lazima utoke Western ama utoke Luo Nyanza ndio uende Nairobi, ndio uende sijui wapi ndio uone. Raila alikuwa anapigania hii kitu, uongozi itoke kule juu iteremke huku chini, ndio watu wengine wafaidike equal na kabila zingine.
Alikuwa na nini? Kwani ilikuwa story?
Raila Amolo penye ulienda, Mungu alaze roho yake mahali pema. Nataka niwaambie kitu moja, na hiyo kitu ndio William Samoei Ruto alifanya. William Samoei Ruto alijifanya kama mtoto mdogo kwa serikali ya Uhuru Kenyatta, akapiga chini magoti, akanyenyekea, alitusiwa yake yote, lakini kitu yenye alikuwa anataka tu bora nipate hii kitu ya upresident. William Ruto alitusiwa yote, yani sijui niseme nini, lakini alikuwa kwa yote alikuwa anasema tu yes boss, yes boss, yes boss, mpaka akafaulu ile siri ambayo ilikuwa pale ndani, akatoka nayo. Licha ya kutoka nayo akapigwa vita na Uhuru Kenyatta, lakini kwa sababu Ruto alikuwa amefaulu chenye alikuwa anataka kwa Uhuru, akakuja nayo akasema, my friend, hata unipige vita unifanye nini, nitakuwa president wa Kenya. Na hivyo ndivyo Ruto amekuja saa hizi. Ruto ni president wa nchi ya Kenya. Ruto amekuja saa hizi. Ndugu yangu umesema hapa ati serikali ya William Ruto iko na ukabila. Kila kabila saa hizi iko kwa serikali ya William Ruto, unless kama mtu wako tu pale ndani atafeli kuwashughulikia. Don't blame Ruto, don't blame William Samoei Ruto. Ni viongozi tu wenyewe wenu wajinga wenye wamepeleka pale njia yao, si njia yako. Amepeleka pale shida zake, si shida zako. Lakini kama kuna serikali imebeba kila kabila na kila mtu ako pale ndani, ni serikali ya William Samoei Ruto. Mimi kitu yenye ningesema nia ya William Samoei Ruto, venye Uhuru Kenyatta alikuwa amesema hii Kenya haitakuwa inaongozwa tena kabila ngapi? Mbili. Na Ruto kwa akili yake pia akasema, mimi kwa akili yangu hii uongozi lazima nihakikishe kabila zingine pia Western ama Luo Nyanza pia nyinyi muweke akili pamoja, hii uongozi mchukue.
Acha kutu just stop. Nataka kuongea bwana.
Don't call me. Mimi naitwanga Mluya wa Ruto.
Ah, hiyo ni yako.
Justin yako na bibi yako. So mimi kitu yenye nasema ni hivi, ndugu zangu, tushike William Samoei Ruto mkono, Waluya na Wajaluo, mkifanya mistake Yenye naona kabila zingine wamewaingilia na naona hii mistake inaenda kurudiwa. Uongozi bado itatoka kwa Ruto, yenye Ruto hakutaka itarudi mlima. Na sasa ikirudi mlima, my friend, wacha venye mnalia sasa hivi mnateseka. Ndio mtaandamana mpaka siku zenu za kukufa kutoka kwa hii nchi.
Hiyo propaganda bana.
Siku walani Ruto amewaomba na anasema muweke akili pamoja, muungane. Mumekubali sasa kutawanyishwa, kila mtu anaongea lugha yake. Sijui Roho Mtakatifu ameshukia Wajaluo na Waluhya.
Wacha Wajaluo waongee bwana.
Kila mtu sasa anaongea lugha yake Kenya, na ambapo hiyo ni furaha kwa kabila zingine.
Haya, peana ongea.
Mimi kitu yenye nitasema, acha kuniongelesha wewe. Mimi kitu ambaye nitasema kwa ndugu zangu, please, Waluhya na Wajaluo
Huyu jamaa amenunua hii kitu pesa ngapi tu? 50 50 bob.
Wewe maliza bwana. Hai.
Ha? 50.
tufuate venye William Samoei Ruto
Wewe leta microphone bwana.
Ai.
anasema,
Wewe leta microphone. Maliza.
Wacha amalize.
Wewe maliza bwana. Wewe unaongea miaka yote.
na usiongee hivi uniombe kitu.
Ah, maliza.
So kitu yenye nasema ni hivi, ndugu zangu Waluhya na Wajaluo,
Maliza bwana.
Akikuomba usimpe.
please, nawaomba tukue kitu kimoja, tusikubali kutawanyika. Sisi tukitawanyika hii Kenya tumeisha.
Haya.
Naomba Mungu sio Mjaluo bwana.
Tulia, tulia amalize.
Tukubali tufanyie pamoja venye tulikuwa tunafanyia pamoja wakati Raila Amolo Odinga alikuwa, na tushikane, tukuje tuchukue Wakale, tushikane. Upresident wa 2032 tutachukua, lakini kama ni tabia yenye tuko nayo hii, tumekubali kutawanyishwa na kabila zingine, sisi kuisha,
Ako sawa huyu amesema. Huyu
Wacha amalize.
tutaandamana, tutauana na hakuna chochote tutafaulu.
Huyu jamaa amenunua media bwana. Jamaa amenunua media bwana.
Please, nawaomba muungane kama mimi, muikuwe nami,
Wewe maliza bwana. Haya.
Hatutaungana.
tushikane 2032 kupitia kwa viongozi ambao tuamini, viongozi ambao wako kwa Ruto, tupate uongozi
Ah. Ai.
Kuungana na
2032.
Kai
Lakini kama sivyo, tutaendelea tu kufanya boda vile tunafanya, tukue tu soja vile
ipo chwadi bwana, unataka kufanya nini?
Na tunakula.
tunafanya, tuchimbe tu makaburi ya Wakikuyu vile tunachimbanga,
Tunakula.
Hapana na
Ah,
tutahangaika.
Bwana wewe kuja kuja ongea.
wewe ongea, ongea tuende.
Tumuunge Ruto mkono, atuachie uongozi wa 2032, sababu Ruto hawezi toka
Leo jamaa. Pigie makofi, pigie makofi.
Sawa, sawa,
2027.
Pigie makofi,
sawa.
Ni hayo tu.
Sawa.
pigie makofi.